Mke wa Makamu wa Kwanza wa Rais Mama Zainab Kombo Shaibu, ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Nuru Foundation Zanzibar, ametembelea kituo cha jumuiya ya watoto wenye ulemavu wa kichwa kimaji na mgongo wazi kilichopo Kwerekwe, wilaya ya Magharibi B. Mama Zainab amesema lengo la ziara yake hiyo ya kuwatembelea watoto hao wenye ulemavu wa mgongo wazi wa kichwa kikubwa ina lengo la kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalumu, kwani mtoto ndiyo taifa, na kuitaka jamii kuwaangalia watoto hawa kwani wanahitaji mahitaji yaliyo mazuri. Aidha, ameziomba taasisi nyingine na serikali kuwasaidia watoto wenye ulemavu ikiwemo kupatiwa tiba ya tatizo la ugonjwa huo pamoja na kupatiwa vitendea kazi na lishe bora kwa watoto hao, na kuwataka wazazi kuwa na mashirikiano kwani wana changamoto mbalimbali na sio kumwachia mama peke yake.
Tumejionea tuliojionea, kwa kweli bado jamii inahitaji kuangalia watoto hawa. Mahitaji ni makubwa, mahitaji ni mengi. Sisi ni wa mwanzo, Nuru Foundation tumejitoa katika kuhakikisha watoto hawa wanaishi katika hali nzuri na wanapata matibabu stahiki, lakini pia tunaziomba taasisi nyingine zisogee ziweze kujua wenzetu hawa wana mahitaji gani ili tuweze kuwaunga mkono. Lakini wito mkubwa ni kwa serikali, tunaiomba serikali, tunaiomba wizara husika, Wizara ya Afya, tunaiomba isogee hili eneo. Munatambua uwepo wao, lakini pia tunahitaji muwatangaze kwa taasisi nyingine, kwa jumuiya za ndani na nje, ili waweze kuwasaidia. Lakini pia tunawaomba na mshiriki yoyote ambaye ana uwezo wa kusaidia asogee kuwasaidia watoto wetu hawa ili tuweze kupata vitu vikubwa ambavyo ni muhimu kwao. Jambo la kwanza ni kupata tiba ya hili tatizo ambalo linawasumbua, lakini jambo la pili kubwa ni kuwapatia watoto hawa lishe, lakini jambo jingine ni kuhakikisha tunahangaika huku na kule, tunawapatia watoto hawa vitendea kazi vikiwemo vifaa vya kusomea, vya kuwafundisha, lakini pia na vifaa vya kuweza kutembea. Hili ni jukumu letu. Wizara husika, ofisi ya makamu wa kwanza, naiomba ije kuiona hii taasisi, vipi tutawasaidia watoto hawa. Kwa hiyo jamani, asanteni sana, na waomba nyote mtakaoguswa na suala hili tufike hapa tuweze kuwasaidia watoto hawa.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi Hussein Mohamed Saleh amesema lengo la taasisi ya Umoja wa Watoto wenye mgongo wazi na kichwa kikubwa ni kituo chenye dhamira ya kuwasaidia wazazi na walezi ili kuweza kufikia malengo kama wengine.
Kwenda kwenye taasisi kwanza, malengo makuu ya taasisi ni kuweza kuwasaidia wazazi na walezi watoto wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na migongo wazi kuweza kufikia hatua ya kupigia malengo kama watu wengine. Kwa watoto wetu wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, changamoto zao kubwa ni kutokupata elimu katika shule za kawaida. Watoto wenye vichwa maji na migongo wazi wote wanaishi na mipira bandia ambayo inaitwa shanti, mpira ambao unahitaji uangalizi wa hali ya juu. Unapompeleka mwanakwerekwe kusoma au kidongo chekundu, tunahofia watoto wetu kusokotana na watoto wengine, huenda ikawaletea changamoto. Na ndio maana kituo chetu hapa leo hichi tumeanzisha at least angalau watoto wetu kupata angalau shule ya awali. Hayo ni malengo kwa upande wa kupata elimu. Lengo kuu lakini ni kuweza kujenga kituo cha kutunzia watoto wenye ulemavu wa vichwa maji na migongo wazi.
Nao wazazi wenye watoto hao wamesema wanapata changamoto hasa kukosa ushirikiano kwa baba na mama, kwani wengi wao huona kushuka kwa kitega uchumi, na kutoa wito kwa kina baba na jamii kuwa na mashirikiano katika kuwalea watoto hao, kwani wazazi pekee haitoshi katika kuwapa malezi.
Kwa jina naitwa Rahma Mkanga Suleiman, ni mama wa mtoto mwenye ulemavu. Tunasema kwa kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba wazazi, ikiwa ni moja kwanza tunaweza kusema kuwa ni kutokuwepo mashirikiano baina ya baba na mama mwenye mtoto. Mashirikiano yanakuwa ni kwa asilimia kubwa ni madogo, na hii inasababishwa, naweza kusema labda ni kwa sababu ya kutokuelewa ule umuhimu wa lile, yani umuhimu wa yule mtoto, au kutokuelewa ile changamoto iliyompata mtoto. Wao wanaweza kuhesabia kuwa kama ni kikwazo au ni changamoto inayopelekea wao kushuka kiuchumi, kwa sababu katika malezi ya watoto hawa unahitajika fedha nyingi ili kuweza kumnyanyua huyu mtoto akawa mtoto kama mtoto wengine. Kwa hivyo nakuta hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine ambayo tunaweza kusema pia inawakwaza hawa watu ni kwa au wakina mama ni kutokana na kwa hawa wazee wenyewe hasa wa kiume wanawaacha moja kwa moja. Sio kuacha kwa labda wanawapotezea, bali ni kuwaacha kwa wamewaacha kwa kuwapa talaka. Sasa hii ikiwa mzazi ana changamoto au tunasema ana stress za huyu mtoto, wakati huo huo unakuja kumpa talaka, utamweka katika mazingira gani? Na kuna wale kina mama ambao tayari wana vitega uchumi vidogo vidogo au wana ajira, inakuwa kidogo afadhali kwao. Lakini sasa unakuta kwa yule ambaye yeye kama yeye pengine alikuwa anamtegemea mume au pengine alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo, leo amepata changamoto kama hiyo ya kuwa ana mtoto mlemavu, wakati ule ule na yeye baba kamuacha. Sasa unakuta anakwazika hata yale namna gani ya kuweza kumlea yule mtoto anashindwa. Wito wangu kwa kina baba, kwanza nawaomba kuwa wakubaliane na hii hali, kuwa hii ni hali, ni kadari ya Allah. Jambo lolote ambalo limekufika basi ujue Allah amekukadiria. Na ili uweze kupata maendeleo lazima upate changamoto. Unapopata changamoto ndio unapopata kukwamua vile vikwazo ambavyo unavyo na unajikuta unapata maendeleo wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo nasema hivi ni kuwa kina baba tusione kuwa kama labda ni jambo zito ambalo linatufanya sisi tushindwe kuendelea na uchumi au tushindwe kupata maendeleo kutokana na hawa watoto. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane, kwani Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kidole kimoja hakivunji chawa, lazima vidole viwili ndipo utapoweza kuvunja chawa. Kwa hivyo ili tuweze kunyanyua watoto wetu ikiwa hawa walemavu na sio walemavu, lazima pawe na mashirikiano baina ya mama na mtoto. Na vile vile jamii pia iwe na mashirikiano na hawa watu, kwa sababu wanasema mtoto halelewi na mtu mmoja, mtoto analelewa pia na jamii. Kwa hivyo jamii pia ikubaliane na hali inayotokezea kwa mama ambaye amepata hii changamoto.
Wito wangu kwa viongozi hapa, tupo katika nyumba yetu, waje watutembelee, wawaone hawa watoto walivyo, wanahitaji misaada hali mbalimbali.
Zulkada Hamisi, Pena TV.